From Moshadha to town, we be holding it down. Then globally tunaenda internationally now.
BUNGE kikao, BUNGE kikao, BUNGE kikao,
Bunge kikao, bunge kikao.
Tulikuwa tunasikia mimi nilikuwa
Hizi vitu kelele hizi nini?
Hizi papapapa zenyu.
nikisikia kama for example nilikuwa nikisikiza ule, kulikuwa na ule chali fulani, nimesahau jina yake. Alikuwa na ile song inaenda "Una ni jazz".
Nani Kibionje?
Nimekuwa nikikucheki for long.
Song. Ah, yule alikuwa mbad.
Nimekuwa nikikucheki for long.
Ah, yule alikuwa mbad mzee.
Una ni jazz, unanipata?
Ni mbad mpaka leo.
Hizo ni vitu hata naonanga unajua
Ananichungulia kwa dirisha.
Eh, noma.
watoi hawajui history na ni job yetu kuwakumbusha, unaniget?
Yeah, don't bash the kids.
Cause kuna watoi wenye hata saa hii wanaunda hiyo Arbantone, but ni kama tu Motif peke yake ndiye anajua mali hii beat imetoka. Huyu mtoi ukienda kumwambia ni aje, by the way, unajua hii ni song ya beat ya song fulani, song fulani, haelewi, anaona ni kama unambash kwa sababu haijui anyway, hakukuwa hiyo time na nini na nini.
Ajui. Kama
Si yeye peke yake.
So ni job yetu kuwakumbusha tu, unaniget?
unakumbuka nini? Na unajua ina happen even in the West. Unakumbuka when DJ Khaled alisample Wild Thoughts? Tu, tu, du, du, du. So
Carlos Santana.
Wase wajui Carlos Santana,
many kids walikuwa saa zile
Maria, Maria.
wanadhani ni some new shit, wanadhani ni some new shit.
so Carlos Santana ikiplay, alikuwa anasema Carlos Santana ilikuwa ina play, and then kuna one of the kids anasema ni aje, huu ni nani huyu amesample
Amesample
Wamesample wimbo ya Khalid.
Rihanna? Unaona nani and then so Khalid ako like, no,
Wamesample wimbo ya Khalid. So
Lakini unaona nini?
it's the other way round.
Hata hip hop kibao hizo za Dr. Dre na nini ni sampling za jazz
Ni samples.
the older songs.
za so kuna wazee walikuwa wanasikia amesample sijui nani yani. So ni tu ni kitu part of art yani.
But unaona now for them ni inaitwaje, the history yukuwa passed down to the next generation. Because ukipata kuna mtoi saizi yako 20 ama 25 in state but anajua jazz, anajua hey, nani alifanya nini. But sasa kuna mtoi yako 25 years old in Kenya, yeye ako heavy into Arbantone. But sasa wewe mwenye unajua kina Juma Tutu unamwambia, "Ah, wewe hujui mziki, wewe unafaa usikie Juma Tutu," badala umwambie ni aje zi, hey, hiyo mziki unapiga ni noma, but hey, fusion na hii ni kali, ama ilitoka hapa ikaenda hivi ikaenda hivi.
Alafu pia taste na preferences ni different.
So tuko kwa culture ya kubash instead of directing. Because unaona ni aje, mi ni fan wa Arbantone deadly.
Ah, mimi nazimind sana mzee.
Nilikuwa ile ya event ya mi ni fan.
We ni fan juu zimehit ama juu zinakubamba?
Au maboy ni wadope.
Unajua kwa nini mi ni fan?
Noma, ni wanoma.
I think Arbantone kwanza wako na paka skill ya rap.
Unajua mi ni fan wa
Eh, wako nayo,
Ndio?
Arbantone.
wana rhyme, flow yao iko on point, watu wako off
Wako na skill wana nini
In
beat ka kitambo.
na wako
fact, in my opinion, hawa watoi wote wenye wasee wanawabash wanasema nini, wanasema nini, I think hawa hata wako na a stronger foundation than us, because si tukianza kurap wase wengi walikuwa on some whack shit, si
Kevo.
Yep.
ati ni nini
Yeah, man.
Na si nyinyi tu.
ama niko nje, bro. Si tukianza kurap wase wengi, hebu imagine kama foundation yao hapa tu mjini, bro, tuseme majina, but you know,
Wapi Kenya?
Wase.
unanipata? Wase wengi walikuwa wako like lyrically walikuwa wako chini, poetically walikuwa wako chini. So hebu imagine kama hii ndo their first songs, hizi ni nyimbo zao za kwanza.
But unajua pia
Given 5 years, 10 years down the line, watakuwa wanaunda content na kaaje, bro?
if the mentorship is correct, na hiyo mentorship inakuja na kitu
Unacheki? Webu imagine Mr. Ule boy alikuwa wamekosana na Dr. Omwene of
nani, Stupid
Stupid boy.
anaitwaje huyo boy?
boy, stupid boy.
Hebu fikiria tu, like if he stays consistent na Kenya anafanya in 5 years, in 5 years tu ni atakuwa na sound aje,
Au boy ni mbad mzee, hata ki freestyle. Huyo boy ni mbad.
Hata kuna huyu kijana wa
manze? Atakuwa na sound amazing, bro.
Tuli have an argument na Jemedari
Hata sasa hii ana sound
Yeah.
sana juu ya hiyo mambo.
amazing tayari. Ndio maana yuko all over the place.
He's already good.
Alikuwa anasema huyo kijana ni one hit wonder na anataka alipwe for an interview.
Wanauliza niko wapi, niko Rorasho.
That's Jemedari, unaona?
Ai, uongo. Ule boy.
but
Wanauliza niko wapi, niko Rorasho.
for me you
Nili have an argument na yeye sana. Hata nadhani uliona hizo vitu kwa group ama juu uliona.
Cheki, one hit wonder ni
I think kila mzee
nimekuwa away from it for a minute
part of art.
But nilikuwa na hiyo argument sana.
Cheki, hata one hit.
Everybody alimwambia manze, shida ya huyu kijana kuitisha do for an interview ni gani?
Cheki.
Hakuna shida. There's nothing, there's no role Ofweneke played, eh?
kujenga huu mtoi.
Kujenga huyu kijana, kujenga hiyo ngoma, kuwa post. Hata niko sure angeambiwa post,
Alafu unajua huu mtoi, the
Eh.
angepost, unaona?
biggest
Amemuita juu is the hottest thing right now, ama vipi?
kulikuwa na misconception fulani. Huu mtoi hakusema nilipe for an interview.
Alisema ni aje? Facilitation.
Facilitate.
Huyu mtu hii anatoka Gota City.
Ama
Gota City si Karen.
Kwanza nilikuwa na cheki hadi kaja yake manini, vitu zilienda na maji.
Alafu for me
bana.
Mzee, floods mzee, au
Niliona interview fulani bana.
alafu unaona
sio? Floods ishaanza, alafu wewe unaleta mambo yako
Nilimuona.
alafu unaona for
Shit, man.
ya sijui.
me
Real talk, man.
Haizi.
it's not even about where you're from. Unaweza kuwa hata unatoka nini, unatoka State House. Mtu huyo Ruto anaweza kuwa na rap ama anapiga mziki na anafaa kuja interview. But if kama niko kwa position ya hata asipo request, kuna time ingine ne nita advance abaki ni aje, Kevo ni aje na kuneed back to basics for an interview.
Akirequest msikize.
Sato inaweza, unaambia Sato inaweza. If mali niko na facilitation, nitakwambia unabaki ni aje, unduna nimeona kitu kwa M-Pesa, unaambia ni aje, wewe weka mafuta. Unacheki?
Ufike one time.
Sijakulipa for an interview.
Umecheza tu kiwewe.
Na hata ukiniambia ni aje, bro nataka kukam, but hebu ni facilitate ABCD.
Ume make it possible kwa interview kufanyika.
Yes.
Umewakilisha, umewakilisha.
Na hata ukiniambia ni aje, hebu ni facilitate nikuje,
Maanisha pia alikuwa una value hiyo shit.
Na real talk.
sijakwambia unilipe, hujaniambia nikulipe for an interview, niambia ni facilitate ni come through, because at the end of the day once to may have the conversation na it's good for you, it's your interview ama it's your conversation. Si wewe ni artist, but at the end of the day, when hii kitu itakuwa huko nje, si kuna mafans
Alafu nani alitaka hiyo kitu happen?
Kama call me, I didn't call you.
wa Kevo watasema ni aje,
As in, kwa ufupi tuache kutumiana yani. Si ati ni nini.
If you can facilitate,
Tuanze kutumiana M-Pesa.
Tuanze kutumiana kitu, tuache kutumiana.
if you can facilitate, facilitate.
But anyway, mi hata issue
But kitu ilinibamba ni how the creatives mume come out strong, cause niliona Ofweneke alikuwa amehave kina nani kwa hiyo interview at the band, akatry kudangolio carrot akifikiria hawa watu hiyo hawa sasa wata call out room junior. Walimwambia zi, walisema ni aje, but shida iko wapi ukimfacilitate akuje?
Shida iko wapi?
the only the oh, sikia, mi hata unajua misunderstanding ni kitu inafanyikanga all the time, but the only issue I had na hiyo situation yote ni how Dr. Ofweneke, who is the older guy, who is the veteran in the media na anajua venye ina run, venye alihandle situation ilikuwa kinda lame to me. Unanipata? Unge like, huu ni mtoi, huu ni msee mwenye wewe ni senior kwake by maybe hata 15 years, hata maybe 20 or whatever. Unanipata? Yeye angehandle a bit better than that, badala ya kuenda kubash mtoi ama kwenda kufanya pia yeye interview.
Facts. Yeah.
How are you? Ni kama buda yako, saa zile wenye mme misunderstand each other, badala ya kukubongesha anaenda kuambia, anaenda kukuchomea kwa mother, anaenda kuambia mother, huu kijana wako anakuwa strong with this boy, na anaweza kakuita kuambia, "Cheki baba, unasikia what you did, eh?
Anaenda kwa clan. Was wrong.
And it doesn't work like that, it works like this."
This is how we move. True.
Yeah, ange reach out to mtoi on the side without theatrics.
Alikatch.
Ye pia alianza kuleta ma clout chasing hapo hivyo ndani, na I think hiyo tu ndo ilikuwa the issue, but he could have handled it better because of course I know, naelewa, mi nimekuwa around for a while, unanipata, najua the ins and outs, the fundamentals za my interviews na nini na nini, but he could have handled it better.
Now better. Facts.